Ili kuwa wa kwanza kupata video za kwetu, inakubidi ubonyeze button nyekundu iliyoko chini ya video kwako imeandikwa subscribe, then unabonyeza alama ya kengele ambayo itakayokuja mara tu baada ya alama ya subscribe. Asante sana.
Hakuna amani kubwa ya moyo inayoipata hasa pale tu ambapo napokuwa nikiongea na wewe, hasa wewe ambaye pia unanisikiliza right now. Lakini pia zaidi ya yote nikupe big up zangu nyingi sana kwa wewe ambaye tayari umesha subscribe ili kuweza kuwa wa kwanza kupata video zetu pale tu ambapo zinapozidi kutoka day after day. Kama hujafanya hivyo, nikukumbushe tu ya kwamba inakubidi uweze kusubscribe ili tuweze kwenda sambamba. Kenny the Conscious, pia the king of social medias, ndo design kama unatiririka na mimi pia right now. Wanakuambia kwamba yako mengi sana yaliyopo yaliyopita, lakini kuna kausemi kamjini kale ambako wameweza kaongeza kusema kwamba yajayo yanafurahisha, na vile vile mtu ambaye aliweza kusema yajayo yanafurahisha, I think aliweza kuchungulia fursa kwa mbali, na mwisho wa siku akaona kwamba kule tunapoelekea kule saa yajayo yanafurahisha, lakini pia mwisho wa siku inaweza ikawa mara mbili, yakawa yanafurahisha au pia vile vile yasifurahishe in one way or another. Wako wengi sana ambao wameweza kufanya mambo mengi, lakini vile vile macelebrity wa kibongo, kubali kataa, wengi 90% wamekuwa wakitrend sana, wakikik sana kwa movies ya hapa hivi za mapenzi upande wa Bongo Movie, si ndivyo? Mimi nikahisi ya kwamba labda ndo tayari ugonjwa umeshaingia katika soko la Bongo Movie, hamna kitu kingine cha kuweza kuigiza zaidi ya mapenzi. Utakuta ni mtu amegombana na mwanamke kaja kapatana, yani scene kama zile zile hivi zinakuwa zinajirudia. Lakini kumbe ugonjwa huu ukaenda ukaambukizwa mpaka kwenye soko la industry ya Bongo Flava. Tunaona wasanii wote wa Bongo Flava kila siku wanakuwa na madrama ya kimapenzi, wakitoa nyimbo ni mapenzi, wakifanya hichi ni mapenzi, mpaka mwisho wa siku wakatungiwa majina mengi sana, mara banapua na ishu nyingine kama hizo. Lakini kama isiwekee sana hivi, ukifanya kitu kizuri inabidi uweze kupongezwa. Tumeweza kumuona mtu kama Diamond Platnumz ametrend sana katika mapenzi, lakini vile vile pia mdogo wetu huyu ambaye ni mtuhumiwa kwa sasa wanamuita Dogo Janja, na vile vile ameweza kutrend sana na madrama mengi ya kimapenzi tu pale ambapo amekuwa akihusishwa na mambo mengi ambayo yanahusiana na mapenzi in one way or another. So Dogo Janja bana, kuna mambo fulani hivi ambayo aliweza kutokea katika maisha kwake pale tu ambapo aliweza kudate na Irene Uwoya, na vile vile wakaoana kabisa na kuweza kufunga mpaka zile pingu za maisha, lakini pingu hizo kama hazikwenda hivi maishani, kwa sababu ilifika sehemu wakaweza ku break up wenyewe kwa wenyewe, kusema tu kwamba waliweza kushindwana. Ilikuwa ni kapo fulani hivi ambayo ilileta tafaruku mkubwa sana mjini, kwa sababu watu kibao kama walikuwa wanaipinga hiyo kapo, lakini jamaa kama akasimama hivi kama mwanaume, na mwisho siku akaonyesha kwamba hii kapo yangu itakwenda mpaka kule ambako nahitaji iweze kufika. Kwa bahati mbaya hatufurahi, haikuweza kufika kule ambako alikuwa tayari ameweka malengo yake iweze kufika kule. Lakini pia wanakwambia kwamba yanaweza katokea mambo mengi sana katikati yake, kumbe sababu ya yale mambo ni ndogo, ukiweza kuitengeneza kama mwisho wa siku hautaweza hivi kuumia sana katika swala zima la kimapenzi. Dogo Janja kama aliweza kuachana hivi na Irene Uwoya na vile vile akaweza kushift kumpata mwanamke mwingine. Irene Uwoya naye kama design kama akawa na trend na mambo tofauti tofauti ya kimahusiano, mara yuko na huyu, mara yuko na yule, mara yuko karibu na huyu, na kila mtu akawa haelewi nini ambacho kinakwenda kutokea. Kama mwanaume Dogo Janja akaamua atafute sehemu ya kuweza kutuliza machungu yake, na akampata mwanamke mwingine ambaye wakawa wanafanya mambo yao katika wakati wao. Lakini nakwambia pia all in all, yako mengi sana ambayo pia yanaweza kuendelea katika ulimwengu huu hapa hivi, na mwisho wa siku kutafuta furaha, kwa sababu ukisubiria furaha za kupewa kama zinakuwa na masimango hivi kwa mbali. Ile kapo ya pili sasa ya Dogo Janja haijaweza tena kutrend, mwisho wa siku kama tena inayumba hivi. Dogo Janja kama amekuwa teja fulani wa mapenzi, kama amekuwa muhanga hivi wa mapenzi. Lakini kumbe hawa celebrity wetu bana wanapitaga sehemu tofauti tofauti huko, wanakutana na zile vitu za bei rahisi na maisha take away. Kuna wanawake fulani tu ambao unaweza kukutana naye alafu mwisho wa siku ukafanya kwa siri siri, mtu yeyote asione.
Akampromise kuweza kumpa shilingi 50,000 za Kitanzania, lakini mwisho wa siku Dogo Janja kama hakuweza kufanya hivyo. Mwanamke akaja akajitokeza katika mitandao ya kijamii akiwa anaongea kwa machungu sana kusema kwamba Dogo Janja alimtumia akamwenda atamsaidia katika mziki na nini na nini, na mwisho wa siku akaenda atampa shilingi 50,000. Yule mwanamke anasema kwamba hana shida tena ya kufanya mziki, kitu ambacho ana shida nacho ni yeye kuweza kufanya mambo yake, ampe tu ile shilingi 50,000 aweze pia kujifuta machozi in one way or another. Hayo ndo maisha ya macelebrity wa kibongo nowadays kule ambako pia wanaelekea. So Dogo Janja kama ameweza kutuhumiwa bana kuweza kutapeli shilingi 50,000 katika kale kamchezo ketu, inabidi aweze kurudisha, na muda kama unazidi kwenda hivi mpaka sasa hajaweza kurudisha hiyo pesa. So mi nahisi ya kwamba sijui kwa wataalam sana wa hayo mambo, kwenye yale mambo yetu yale ambayo unatoa pesa alafu unapata baadhi ya huduma, shilingi 50,000 imekaa muda mrefu, inabidi iweze kurudi na riba au itarudi 50,000 ile ile, kwa sababu siku hizi kila kitu huwa kinakwenda kwa riba. Kama nisiona mengi sana hivi, just drop comment yako hapo chini alafu uweze pia kuniambia lolote. African Ruben, the king of social media, ndo design kama nazidi kutiririka na wewe right now kukupa zile zote ambazo zimekuwa konki, zaidi ya konki fire, zaidi ya konki master, zaidi ya konki liquid, au sio? Kama sio na mengi sana hivi, I'm out here. Bye.
E bwana, this is a weekend, na kama kawaida ya weekend inabidi mtu uweze kuweza kufurahi pamoja na familia ya kwako, lakini pia zaidi ya yote inabidi uweze kufanya mambo.